Shalom watu wa Mungu, kwa majina naitwa Pastor Maria. Mimi ni mtumishi wa Glorious Church chini ya mpako mafuta wa Bwana Bishop Ndewa. Leo tumekuja kumtembelea mtumishi wa Mungu Pastor Happy atuambie mambo mawili matatu yatakayofanyika kwenye semina yetu na pia kwenye mkutano wetu utakaofanya siku ya kesho. Karibu. Unauzungumziaje mkutano wa kesho utakaofanya pale Madale Mwisho?
Kwa ukweli mimi ninapenda tu kuwakaribisha watu wa Mungu popote mnapotuangalia. Tunawakaribisha sana. Kesho tutakuwa na mkutano mzuri wa Injili pale Madale Mwisho saa 11 tutaanza mahali pale. Tunawaletea Mungu wa yote yanayowezekana. Kama una changamoto yoyote ambayo imekushinda, hebu tuletee hiyo changamoto pale. Yesu atakuponya, atakufungua. Kama umefungwa, njoo mahali pale, ninakuhakikishia Yesu yupo kwa ajili yako.
Na pia unaozungumziaje semina tutakaanza kufanya kuanzia Jumatano na siku zinazoendelea?
Hiyo sasa, hiyo ndio sio ya kukosa kabisa. Hiyo semina itakuwa semina nzuri bomba sana ambayo haijawahi kutokea.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Hebu fika, tusiongee maneno mengi, mlete matatizo yako pale Glorious Church. Yupo mtumishi wa Mungu Pastor Ndewa Anaeli, yuko kwa ajili ya kukuhudumia.
Ndiyo.
Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kukuponya. Wewe njoo mahali pale, tutaanza semina nzuri Jumatano kuanzia saa 10 tutakuwa mahali pale. Njoo, usije peke yako, njoo na rafiki yako, njoo na jirani yako. Yesu yuko, atawaponya.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tumekuja ofisini kwa mtumishi wa Mungu Pastor Happy. Tunaona ameeleza mambo mawili matatu yatakayohusu mkutano wa siku ya kesho na semina yetu tutakayofanya kuanzia siku ya Jumatano na siku zinazoendelea. Watu wa Mungu, msikose kwenye hiyo semina. Watu wa Mungu, usikose kwenye huo mkutano. Kuna jambo Mungu atalifanya kwenye maisha yako. Tunakukaribisha sana mwana wa Mungu, na Mungu akubariki.